Karibuni kwenye YouTube chaneli yangu. Tutakuwa na vipindi vinavyohusiana na afya ya uzazi, afya ya mama, baba na mtoto. Katika chaneli hii tutafundishana umuhimu wa mama mjamzito kuanza kliniki mapema. Kwa nini mama mjamzito aanze kliniki mapema? Tutaangalia mambo yote muhimu anayotakiwa kufanyiwa mama mjamzito anapokuwa kliniki. Na lengo kuu ni kutaka mama huyu akae salama katika kipindi chake chote cha ujauzito na abaki salama wakati wa kujifungua na siku 42 baada ya kujifungua. Lengo ni moja tu, kwamba vifo vya wajawazito havikubaliki. Kama nilivyosema, lengo ni moja, ni kutaka kuzuia vifo vinavyotokana na uzazi, kwa sababu vifo vya wajawazito siku zote havikubaliki. Kwa nchi zetu zinazoendelea, hasa nchi za Afrika na sehemu nyingine, imekuwa ni jambo la kawaida kusikia vifo vya wajawazito, lakini basi ni kitu kisichokubalika na kinatakiwa kitokomezwe kwa nguvu zote. Ukienda nchi za Ulaya au Amerika Kaskazini huko, hawatambui kifo cha mama mjamzito. Mama mjamzito amefariki, labda amekufa kwa ajali. Kwa mantiki hii, tutaelezana mambo mengi, umuhimu wa kuanza kliniki mapema, na utakapokuja kliniki vitu gani vya msingi unatakiwa ufanyiwe mara unapofika kliniki. Kwa hiyo ninaomba usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejumuika pamoja na mimi katika harakati za kutokomeza vifo vinavyotokana na uzazi.